Tumemalizana na masala ya maji kwa muktasar. Sasa tunaingia sasa mtu aliyokosa maji au anashindwa kutumia maji kwa sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea ashindwe kutumia maji. Fa in udima alma, fa in udima almau, yakikosekana maji, yakikosekana maji, au tadarrara al-insanu biistimali, au anadhurika, anapata madhara mtu kwa kuyatumia, tadarrara. Na hapa uzingatie hizi ni sababu miongoni mwa sababu zinazoruhusu mtu kutayammam, zinatajwa kwa namna nyingine. Naam, au anadhurika, tadarrara, anadhurika au amedhurika, anadhurika mtu biistimalihi, kwa kuyatumia hayo maji, limaradhin, kwa maradhi, na inaweza ikawa kwa maradhi au lighairi almaradh, ni kwa maradhi au bila hata ya maradhi, lakini anachelea kupata madhara. Mfano, maji ni ya baridi sana, maji ni ya baridi sana, mtu yuko Makambako, Makambako, asubuhi baridi kali, anataka kutawadha, maji hayashikiki, akahofia kwamba haya maji nikitawadhia haya nitapatwa na matatizo ya mifupa au nitapatwa na limonia, sijui limonia, au nitapatwa na shida yatanidhuru haya maji ndipo nitatawadhia. Ndio ile anasema amehofia madhara, yatanidhuru haya maji, basi huyo anaruhusiwa kuacha kuyatumia na kutumia kitu kingine kilichoruhusiwa. Na endapo amekosa kitu cha kuyachemshia na kuyafanya yaondoke ile hali. Au haja ila alma, au haja ya hayo maji yanahitajika, kwa maana maji yapo, lakini tukitawadhia tutakosa maji ya kupikia chakula chetu cha leo, hatutapata maji ya kupikia. Tukiyatumia tutakosa maji ya kunywa. Nikitawadhia haya maji, hapa kuna mnyama huyu anahitaji kuyanywa haya maji, atakufa kiu na hakuna maji mengine. Mimi nikitawadhia mnyama huyu atakufa. Kwa hiyo yanahitajika kwa kazi nyingine muhimu. Nasema au lihajatin, naam, au hajatin ila alma, au kuhitajia maji, kwa maana kuna hitajio la hayo maji kutumika katika jambo lingine. Naam, au tukitawadhia haya maji tutakosa maji ya kunywa, hatutakuwa na maji ya kunywa. Anasema adala, ndio kwa nini hapo kwenye kitabu? Anasema mtu huyo atahama, adala ila tayammum, atahama, atahamia kwenye kutayammam. Kwa hiyo unakwenda kwenye ile aina ya pili ya vitoharishio ambayo ni faro sasa, ile ambayo ni udongo. Kwa hivyo adala ila tayammum, atahamia kwenye kutayammam, atahamia kwenye kutayammam, kwa maana ataruhusiwa sasa kutayammam. Kwa hivyo hizi zilizotajwa hapa ni sababu za kutayammam kwa mukhtasar, sababu zinazomruhusu mtu atayammam kwa mukhtasar, ambazo ni kwamba anahofia madhara, na hapo inaingia madhara yote anayoyahofia mtu. Mtamka dharar, naam, biistimalihi, kwa kuyatumia hayo maji. Akasema limaradhin, kwa maradhi, ambapo kwa maana akitawadhia hayo maji atadhurika, atapata maradhi, au daktari amemzuia kutumia. Ndio yote hayo ni madhara, yote hayo ni madhara. Daktari kakuzuia hapa usitumie maji, hii kidonda hakitaki maji, hiki tumie maji, na mfano kama hivyo. Wewe hutaki kugusa maji, yani yote madhara ambayo yanasababishwa na maji kwa mtu huyo, anapata na madhara.
Basi atatumia kitoharishio kingine ambacho ni udongo, atatayammam. Fayanwi tahara, atanuia tahara. Wayaqulu, alafu atasema bismillah. Yanwi tahara, yani anataka kutufundisha namna ya kutayamam moja kwa moja. Ananuia tahara kwa maana anakusudia ndani ya moyo wake na kuwa na anatia nia ndani ya moyo wake kwamba hapa nataka kujitwaharisha. Naam, wayaqulu bismillah, alafu atasema bismillah. Hii bismillah atatamka, sema bismillah. Wayadhribu al-ardha marratan wahida, atapiga udongo au asema ardhi kwa maana ya udongo mara moja. Na hapa amesema ardhi ikiwa na maana kila kilicho juu ya ardhi ambacho ni ndio ardhi yenyewe, sababu baadhi ya ahlul ilm wanasema haifai kutayamam kwa mchanga. Huko kwenye ardhi ambayo ardhi yake ni mchanga, haifai kutayamam nayo. Mfano uko baharini, fukweni mwa bahari huko, na hakuna udongo tunaujua sisi udongo hamna, ni mchanga mchanga, sema haifai kutayamamia ile. Na kwa nini uko baharini usitawadhe maji ya bahari? Huwezi, yanakudhuru, basi utatayamam. Sasa amesema atapiga ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatayammamu sa'idan tayyiba, na sa'idun ni kile ambacho kiko kwenye ardhi, kutokana na ardhi, ni ardhi yenyewe, ikiwa ni jiwe, ikiwa ni udongo wenye vumbi, ikiwa ni mchanga, vyote hivyo vinafaa kutumia katika nini? Katika kutayamam. Si lazima mpaka ipatikane lile vumbi la udongo. Ndio maana akasema atapiga ardhi, atapiga ardhi maratan wahida, mara moja, mara moja. Wayamsaha biha jamia wajhihi, atafuta kwa viganja vyake hivyo uso wake wote, jamia wajhihi, uso wake wote, wakafaihi, na viganja vyake vyote kwa pigo moja. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema kwamba utapiga pigo moja kwa ajili ya uso na pigo lingine kwa ajili ya mikono. Si vibaya pia, lakini ukipiga moja linatosha. Sheikh Fauzani anasema kama atapiga pigo lingine kwa ajili ya viganja pia sio vibaya, lakini ukipiga pigo moja linatosha kufutia uso na nini? Na viganja. Na vinavyofutwa ni uso na viganja, na sio mkono kama kutawadha mpaka huko, hapana. Naam, japo kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema ni mkono wote mpaka huku, lakini kaulu rajih, tukisema kaulu rajih, kauli yenye nguvu ambayo inasindikizwa na dalili ni viganja. Nini? Ni viganja, kwa sababu inapotajwa yadun, ukitajwa yadun katika lugha ya kisheria inakusudiwa nini? Kusudiwa kiganja, ndio yadun. Ikitajwa yadun ikakusudiwa mkono wote, basi itawekwa na neno lingine linaloonesha kwamba inakusudiwa sio kiganja. Kwenye udhu, kwenye mikono akasema wa aidiakum ila almarafiq, ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye marafiki, mpaka kwenye viwiko, sijui mnaita viwiko, mnaita vipepsi, kifundo. Naam, kwa maana ya mpaka kwenye mirfaq, mpaka hapa. Akasema hivyo. Angesema wa aidikum akaishi hapo, watu angetawadha wangekuwa wananawa mikono. Wametoa wapi hizi dalili? Wanasema kwamba Allah Jalla waala aliposema kwamba alipotoa leta hukumu ya mwizi, anasema asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi akiiba, mwizi wa kiume akiiba na wa kike akiiba, kateni mikono yao, kateni mikono yao, kateni nini? Mikono. Sasa ikaja kwenye sheria, mkono wa mwizi hukatwa wapi? Kiganja kinakatwa kiganja.
Kwa hivyo amesema mikono kusudia viganja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomfundisha yule mtu kutayamam, baada ya kumwambia kwamba jinsi ulivyofanya ukaragara kwenye vumbi umekosea, alipiga udongo ambaye ilikutosha kufanya hivi, akapiga udongo akafuta uso, akafuta na viganja, kwa imeishia hapo. Kwa hivyo kutayamam ni viganja, wayakfihi, na inamtosheleza hiyo. Ushafuta uso na viganja inakutosheleza. Naam. Na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwa kweli hatuwezi kujua siri yake ni nini, kwamba wewe ulikuwa unatakiwa utawadhe au ulikuwa unatakiwa uoge, lakini ukipiga udongo kwa mikono yako ukafuta uso, ukafuta mikono, basi labda ukipata maji utamba sasa umepata maji, na wewe ulitayamam kwa sababu ya kukosa maji, sasa tutumie maji. Lakini ile swala ambayo uliswali kwa kutayamam hautairudia, ndio ushamaliza hiyo, imeshaenda hiyo, ishachukuliwa, hautairudia. Hata kama utapata maji ndani ya wakati, yani umetafuta maji ukakosa, umetafuta maji ukakosa maji ya kutawadhia, umefanya juhudi ya kutafuta maji ukakosa, ukatayamam, ukaswali, ukamaliza swala ikaisha na kwa udhu wako uliopata kwa njia ya kutayamam. Baada ya hapo ukasikia maji yamepatikana hapo. Je, utaenda kutawadha uje urudie swala? Hapana, ile swala uliyoswali imeenda, kwa sababu umeswali ukiwa katika tahara ya kisheria. Hautaenda kutawadha uje tena, isipokuwa hutaweza kuswali swala nyingine kwa hiyo tayammum, kwa sababu maji yamefanyaje? Maji yamepatikana. Ndio akasema wayakfihi, na inamtosheleza hiyo, inamtosheleza. Wayanubu manaba taharatil ma, na inakaa mahala pa tahara ya maji. Yanubu inatokana na niaba, yanubu manaba, inakaa niaba, inakaa mahala pa tahara inayotumia maji. Fi kulli shay'in, katika kila kitu kinachohitaji utahara. Anaposema fi kulli shay'in, anakusudia katika kutawadha na katika kuoga. Kuoga inahitaji maji. Ukikosa maji, niaba ya maji ni udongo. Kutawadha kunahitaji maji. Ukikosa maji, niaba ya maji ni udongo. Kwa hiyo tumia udongo kwa kutayamam, kwa kupiga viganja kwenye udongo, kisha unafuta uso, alafu unafuta nini viganja. Wanasema kwamba wakati wa kufuta uso utafuta kwa kutumia vidole. Tumia ule udongo ambao vumbi ile ilishika kwenye vidole. Tena sio unatoka na mivumbi vumbi pale, bali ushaitoa ile mkono unaipuliza kupunguza ile vumbi. Naam, sio unachukua maudongo unajipaka uso unakuwa kama kinyago, sio maana yake. Naam, puliza ile vumbi inapungua. Kama sio kupuliza, unatikisa tikisa kidogo ili kama kuna maudongo udongo yameng'ang'ania pale yaondoke. Alafu kisha utafuta uso wako, lakini eneo la katikati ya kiganja alitagusa. Wakati wa kufuta uso alitagusa uso, kwa sababu hilo litatumika kuja kufuta nini? Kuja kufuta hivi viganja vyako. Wala kuli hali, njia yote utakayotumia ukafuta na viganja ukahakikisha kwamba umefuta, basi utakuwa umetayammam. Tuko pamoja mashekh? Naam, darasa inaeleweka? Tuongeze spidi kidogo au? Naam, kidogo kidogo eh?